Coaches are hired to be fired. Yani mwalimu anaajiriwa ili afukuzwe.
Mmekuwa mkipambana sana.
Kinachokuwa kigumu kwangu mimi ndicho hicho kinakuwa kigumu kwa Guardiola, Marcio Maximo, kinakuwa kigumu kwa kocha yote.
Unawaambia nini? Una lipi la kuwaambia?
Sala, nidhamu na muda.
Tuambie kwanza familia yako ikoje, lakini pia unawezaje kujigawa kazi, mpira, familia?
Unapokuwa askari niseme hivyo, unafundishwa vitu vingi sana. Kwa hiyo vile vitu vinatusaidia hata kwenye maisha ya kawaida kuweza kuishi. Kwa hiyo mimi ni mtumishi kama ulivyosema, mtumishi wa serikali, lakini nilichoamua ni kwamba familia yangu nimeisettle sehemu moja, kwa maana ya familia yangu iko Bagamoyo, na mimi ni baba wa mke na watoto watatu. Ushaelewa, na Mwenyezi Mungu akijalia kabla mwaka huu haujaisha naweza nikapata mtoto wa nne kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo familia yangu imetulia sehemu moja, na mimi huwa nazunguka sehemu tofauti tofauti. Wafanyakazi wa serikali ni wachache sana ambao anaanzia kazi sehemu moja na kustafia sehemu hiyo hiyo. Kwa hiyo familia yangu wananifuata kwa sababu mimi mke wangu sio mfanyakazi wa serikali, sio mfanyakazi, mke wangu ni mama tu wa nyumbani. Kwa hiyo wananifuata ninapokuwepo, na mimi ninapokuwa likizo wakati nasoma kozi zangu nakuja nyumbani. Na pia kuna mambo yanayotokea tokea hapa, kuna ruhusa, kunaweza ukaumwa, ukaambiwa labda katibiwe, muda huo unautumia kuiangalia familia. Na kuhusu kusoma, mara nyingi natumia sana kusoma wakati wa likizo, kwa sababu sisi watumishi wa serikali kila mwaka una likizo ya siku 28. Kwa hiyo unaisoma ile, unarudi kazini. Wakati mwingine naomba ruhusa kazini kusoma, na inatokea hivyo, wananiruhusu naenda kusoma, na pia nasoma online. Kwa hiyo unajikuta muda ambao unatakiwa uko kazini unafanya kazi zako, jioni ukishatoka kazini, sehemu ambayo upo it depend na uko wapi, kwa sababu si unapenda mpira, utaenda uwanjani, utaenda kufundisha hivyo. Na namna ya ku manage family ndio kama hivyo. Siku hizi ulimwengu uko mkononi, unaongea na mkeo na watoto video call, ukipata muda unaenda, wakipata muda wao wanakuja. Timu yangu ya Mange Town, mimi ndio head coach, na naandaa program, nawatumia soft copy videos, nawaelekeza nini cha kufanya. Wakati mwingine wananitumia, tunawasiliana video call, hapo tufanye hivi, wananiambia mwalimu tuna hiki na hiki, unachota kitu, unachangia, unajaza kama kuna form za kujaza online, unajaza, unatuma. Siku hizi haijalishi uko wapi, ni uwezo wako tu wa kuaccess kuweza kufanya connection na hao watu ambao uko nao. Kwa hiyo kwa mantikio naweza kuvicontrol hivyo bila tabu, bila shida yoyote.
Mwaluseke, unakutana na ugumu gani kwenye ualimu wa mpira?
Unajua mpira wa miguu kwa sisi ambao tumekaa darasani tumeusoma, tumeumia, unafanana dunia nzima, kwa maana ya kwamba principles za mpira kuanzia kwenye wachezaji, equipment, sheria ni zile zile ambazo zinatakiwa zitumike. Kinachobadilisha tu labda ni mashindano fulani yanakuwa na kanuni fulani. Kinachokuwa edited ni kanuni, ila sheria za mpira zikibadilika, kwa sisi wa watu wa mpira tunaenda labda IFAB huko international football nini, ndio unajua kwamba sheria zimebadilika kwa sababu unasoma kila siku. Sasa kinachokuwa kigumu kwangu mimi ndicho hicho kinakuwa kigumu kwa Guardiola, kinakuwa kigumu kwa Marcio Maximo, kinakuwa kigumu kwa kocha yote. Ni vitu ambavyo vinafanana. Shida kubwa kwenye swala la uchezaji ni discipline kwa wachezaji. Unakuta mwalimu unaandaa programu yako vizuri, unasema tukutane uwanjani saa 9:30, mchezaji atakuja saa 11. Unaelewa? Pombe kwa wachezaji, anasa ndio zinaharibu wachezaji. Kwa hiyo unaikuta ile energy ambayo unaitaka wewe mwalimu inakuwa hauipati. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu, mi always napenda kuwa kama manager, kuwa manage wachezaji kila nyanja. Lakini pia unapokuwa mwalimu unakuwa kama mzazi. Hivyo wanakuja wachezaji wengine wanakuambia mwalimu, mimi sina kiatu. Wewe mwenyewe kwa sababu unapenda kile kitu, unapambana kwa hali na mali. Wakati mwingine hata familia iko dhaifu ile hali, lakini unamsaidia yule mchezaji kiatu. Unamshauri kwamba acha pombe, acha sigara, acha hiki, fanya hivi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vitu vya nje ya mpira ndio vinaumiza sana sisi walimu kwenye masuala ya mpira.
Niwape pongezi walimu, mmekuwa mkitisha sana kwenye masuala hayo mpaka timu inakaa vizuri, inafanya vizuri, inapata matokeo, mmekuwa mkipambana sana. Umekuwa Bagamoyo kwa kipindi kirefu kidogo. Bahati nzuri umekuwa na timu mbili, Mianzini awali, lakini pia umeenda kwenye timu ya Mange Town ambao uko nao mpaka sasa hivi. Watoto wanaocheza pale ni wa Bagamoyo. Pamoja nao na wengine, lakini kutoka hapa Bagamoyo, lakini pia Little Town inafika kila sehemu na vijana wengine, unawaambia nini? Una lipi la kuwaambia kwenye hasa hawa ambao wanaelekea kupambania ndoto zao?
Kwanza waheshimu walimu wa mpira. Walimu wa mpira wanafanya kazi kubwa sana. Yaani mwalimu wa mpira anakuwekea mkono hivi ukanyage ili wewe upande juu. Yaani wachezaji wengi wamefika pale juu kwa sababu ya mwalimu wa mpira. Yaani unaweza ukaifananisha hata na mwalimu tu wa kawaida. Mwalimu anakufundisha lakini watu wanakuja kuwa marais, wanakuja kuwa mawaziri, viongozi wakubwa, mwalimu bado anabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo waheshimu walimu kwanza. Kokote unapoenda mchezaji muheshimu mwalimu. Kwa sababu ni kweli kwamba tunajua kwamba kuna principle ambayo sisi tunaiamini kwamba coaches are hired to be fired. Yaani mwalimu anaajiriwa ili afukuzwe. Kwa maana yakiwa matokeo mabaya ni ya kwako wewe mwalimu, sio ya wachezaji, ni ya kwako wewe mwalimu. Yakiwa matokeo mazuri ni ya timu nzima mpaka viongozi, kila kitu. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani mwalimu ambavyo anabeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa wachezaji watambue mwalimu ana thamani gani. Yeyote anayekufundisha watambue ana thamani gani. Alafu cha pili, wachezaji, principles za mpira au principle kwa wachezaji za mpira duniani zinafanana dunia nzima. Wawe na nidhamu. Si nidhamu ya mpira tu, nidhamu kwa ujumla. Mimi kwenye timu zangu hizo ninazopitaga, slogan yangu mimi, sala, nidhamu na muda. Ukisali utakuwa na nidhamu, ambacho ni kitu cha pili. Ukiwa na nidhamu utafuata muda. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo nawaambia hivyo ni vitu vya kufanya. Tunakubaliana, mwalimu ameshawaambia mwisho kulala ni saa 4. Lakini unamkuta mchezaji saa 5 yuko online na unakuwa unamfuatilia kwa karibu, yeye hajui. Unamwambia punguza pombe kama mchezaji, ina madhara kwa mchezaji. Punguza tendo la ndoa, niseme au niseme mapenzi. Punguza. Unatakiwa ule chakula fulani fulani, kwa sababu scientifically mchezaji ana aina ya chakula chake anachukula. Watu wanawashangaa kina Drogba wale wanafanya mazoezi wanakula kuku mzima, inabidi iwe hivyo. Na ndio maana Drogba akikupapusha amekupapusha kweli. Ukija huko speed ukiguswa umeenda kweli. Kuna vitu vinasababisha vile, kwa sababu mpira ni sayansi. Na ndio maana kwenye benchi la ufundi sio mimi head coach tu. Kuna walimu wengine, kuna matabibu, kuna fitness coach, wale wanakuwa wanafundisha vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kocha anapokuambia acha hiki, acha kweli. Na ndio maana unaona wanafika mbali. Na unapokuwa na nidhamu, kwani hawa akina Idinado wako Azam, wako national team sasa hivi wanafanya vizuri. Walianzia wapi? Walianzia kwenye ndondo. Ameheshimu alichokuwa anaambiwa na mwalimu, akafika sehemu fulani. Kwa ujumla niweze kusema watambue kwamba kuwa Bagamoyo sio kwamba upo kisiwani. Bagamoyo ni sehemu pia ina uwezo wa kutoa. Hawa kina Mzize hawa, nimekutana nao JK Park pale. Wanafanya mazoezi, walikuwa wako chini kabisa. Story ni nyingi. Nafikiri unajua stories zinazozungumzwa kuhusu Mzize. Inawezekana. Kwa hiyo yeyote anaweza kuwa chochote wakati wowote. Cha msingi ni kufuata principle za kile kitu na kuwa serious na kile kitu. Hakuna kinachopatikana kirahisi. Ukishakuwa na nidhamu, platform kama hizi zinazokuja za mashindano yale ya Kilonga Cup yale, wapo vijana wengi ambao wametoka, na kuna mmoja amesajiliwa na Mungu. Alicheza Kilonga akazunguka, nafikiri ameenda na Mungu, sijaifuatilia vizuri. Lakini hizi platform hizi za mashindano tofauti tofauti zina uwezo wa kuwatoa na wakafika mbali. Kama nilivyokuambia, akina Nado hao wamekaa sana Bagamoyo, wamelala sana Bagamoyo, nidhamu ndio imewatoa. Kwa hiyo mpira wa Bagamoyo utakuwa endapo wachezaji wenyewe wakiamua kuukuza. Walimu tupo. Na bahati nzuri mimi sio wa Bagamoyo tu, mimi ni countrywide kokote, na Mwenyezi Mungu akinisaidia nikaja nikamaliza, nikaenda mbali zaidi, nikamaliza kozi za Afrika, wakitokea watu wa kunisaidia nikasoma kozi za Ulaya, itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa wachezaji wa Bagamoyo wawe na nidhamu, wafanye mazoezi kwa bidii, wajitunze, waiangalie kesho yao.
Heri, nikupe muda wa usiozidi dakika moja.
Una lipi la kuzungumza na mtazamaji wa Little Town Media, wewe kama kocha?
Kwa mtazamaji wa Little Town Media naweza kumwambia kwamba mtoto akiwa anapenda mpira msupport. Ipo siku itakulipa. Ipo siku itakulipa. Na kwa wachezaji kama nilivyosema, fanyeni mazoezi kwa bidii, msikate tamaa, muwe na nidhamu. Sisi walimu tupo, tutasaidia pale inapowezekana. Na labda kwa mawasiliano yangu na namba za simu mbili, Voda na Tigo. Tigo ni 0713 79 76 83, 0713 79 76 83. Voda ni 0765 26 79 76. Na kwenye mitandao ya kijamii napatikana pia pale Instagram utaandika tu Mwaluseke Henry utaniona. Mwaluseke Henry utaniona. Facebook ni Henry Mwaluseke utaniona. Kwa hiyo karibu pale, tutajadili masuala ya mpira, tutajadili masuala ya maisha, tutasali na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Otherwise kila jambo linawezekana chini ya jua. Haitakuwa giza siku zote, lazima kutakucha. Tuzidishe mapambano. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda.
Asante sana. Huyo ni Henry Mwaluseke, mwalimu wa boli, lakini amesema hapa begani kuna za kutosha tu. Lakini ni baba wa watoto watatu wanne hivi karibuni, Mungu akileta uzima wake. Sasa kwa siku hii ya leo, mimi na rafiki yangu Henry tumemaliza hapa, na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini share na wengine waone kile ambacho tumezungumza na Henry, na saha, ushauri, historia na elimu kuhusu kozi za ukocha zimetoka hapa kwa Henry Mwaluseke. Nasema sina la ziada, na hii ni Little Town Media kutoka hapa kwenye studio za Little Town. Mimi ni Kelvin Mpinga na tukutane wakati ujao. Kwa heri kwa sasa.